Karibu sana katika sehemu hii ya 13 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Vazi Jeupe. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Jackson J. Kiimbi, anayepatikana kwa simu nambari 0676 012561, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Lakini pia unaweza kuipata simulizi hii yote kabisa na nyinginezo nyingi kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application yetu mpya kabisa tuliyoiboresha. Futa ile ya zamani na kisha pakua hii mpya ndani ya Play Store. Kijijini sehemu ya 12, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo nilikuwa nimerudi kijijini kule tulikokuwa tumezaliwa kwa ajili ya kuchukua kibuyu cha baba. Je, niliweza kufanikiwa au namna gani? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana sana katika sehemu hii ya 13. Nikarudisha kumbukumbu jinsi ambavyo nyumba yetu ilivyokuwa. Kulikuwa na majani tu, lakini nikajenga upya nyumba yetu kwa kutumia fikra. Ikanibidi kujengeka kiakili zaidi. Wakati ule nilikuwa nimesimama tu, majani yalikuwa ni makubwa mno kiasi kwamba ilikuwa yakinifika kiunoni, mengine hadi tumboni vile vile. Fikra zangu zikajenga taswira mpya, nikajijengea mazingira akilini nikiwa na wazazi wangu wote, kipindi kile bado mdogo wa miaka kama 11 hivi. Mara kwa mara kuna chumba kimoja nilikuwa nahitaji sana kuingia, lakini kila siku nilikuwa najaribu kuingia ndani, baba alikuwa hataki kabisa niingie mle ndani. Chumba kile kilikuwa kikubwa kuliko vyumba vyote pale ndani, lakini muda wote nilikuwa najua kwamba chumba kile kilikuwa ni chumba cha baba cha kuwekea nafaka pamoja na vifaa vingine kama vile majembe. Nikajiwekea utaratibu uliozoeleka kwamba kile chumba sipaswi kabisa kuingia hata kidogo, na hakuna aliyekuwa anajaribu kuthubutu kuingia mle ndani. Akili yangu ikawaza na kuwazua, na hapo ndipo nikaona kuna jambo kubwa sana, na kisha nikajaribu kwenda kule upande ambao chumba kile kilikuwepo kabla ya nyumba kubomolewa. Nikaanza kupiga hatua huku macho yangu nikiwa nimeyafumba kabisa. Lengo na madhumuni ya kufumba macho yangu ilikuwa ili niweze kurudisha ramani ya ile nyumba pindi ilipokuwa haijabomolewa. Nikafanikiwa kiasi chake, na hapo nikaingia mpaka ndani. Ndugu msikilizaji, kumbuka natumia fikra tu kama ile nyumba, lakini haikuwa nyumba kwa wakati ule, kilikuwa kimebaki kiwanja tu chenye majani makubwa sana. Nikazidi kusogea mbele zaidi, na hapo ndipo balaa pamoja na mshike mshike ukaanza kutokea. Nilihisi kuvutwa hivi, nikatamaki sana. Kuja kushtuka niko katika pori kubwa mno ambalo lilikuwa na miti mikubwa ya kila aina. Hakika nilistaajabu sana kuona hali ile. Badala ya kuwa pale kwenye kiwanja ilipokuwa nyumba yetu, ghafla nikajikuta kwenye pori nyingi ikiwa na miti pamoja na majani marefu. Niliposogea mbele kidogo nikakutana na bahari. Sasa ilikuwa ni maajabu mapya. Je, Tabora kuna bahari gani jamani? Nilikuwa najiuliza maswali, Tabora kulikuwa na bahari gani? Kwa hiyo ina maana niko Tabora, na muda ule nakumbuka ilikuwa ni usiku. Sasa mbona nilikuwa naona mwanga? Hakika yale yalikuwa ni maajabu, tena maajabu kuliko ajabu lenyewe. Mbele yangu wakaja wanaume washoka wawili huku wakiwa vifua wazi. Walifika na kisha kusimama, lakini punde tu walikuja na wengine wakaja kusimama. Waliokuwa wakifuatia nyuma walikuwa wameanza kutisha, kwa sababu miili yao ilikuwa imeshaanza kuoza kiasi chake. Sikuwa naogopa kabisa, kwa maana ile hali nilikuwa nimeshaizoea. Walikuja wengi sana, wakasimama mbele yangu huku wakinitazama kwa huruma sana, na hata mimi mwenyewe pia nilikuwa nikiwahurumia watu wale. Lakini katika kupepesa macho yangu nikamuona mama yangu mzazi. Upande wake mmoja ilikuwa haufai kabisa, wadudu walikuwa wakimtoka sana kiasi kwamba kutazama ilikuwa ikihitaji moyo. Nilikuwa ameshaanza kuuza mama yangu niliyekuwa nimemuona mahali pale. Nikamsogelea na kuhitaji kumgusa, lakini nikasikia sauti ikinikataza kabisa kufanya vile. Nikageuka na kutazama sauti ile ilipokuwa imetokea. Nikakutana na mtu akiwa na vazi jeupe. Lilikuwa ni vazi lililokuwa na msaada mkubwa sana kwangu. Alikuwa ni Jini Sharifa. Mwili wake wote ulikuwa umetapakaa damu nyingi mno, lakini aliniita na kisha kunieleza kitu. Bado hatujawamaliza wa majini, na muda sio mrefu wanafika hapa, maana leo ni sherehe ya kuapishwa kwao, lakini wengine hawajui kabisa kwamba bado hujakubali. Iliandikwa uapishwe leo. Sasa basi, mimi nataka tumalize kila kitu hapa hapa. Kachukue kile kibuyu kilicho na sura yako.
na kisha ukileta mikononi mwangu hapa, mimi nitajua namna gani ya kufanya. Fuata huo mstari waliopo wa watu, alafu mimi utanikuta pale juu, sawa? Alizungumza vile na kisha kamaliza na kuondoka. Nikafuata ule mstari kama nilivyokuwa nimeelekezwa, nikatembea umbali kiasi tu, nikafika sehemu moja iliyokuwa na kinyumba kidogo tu. Nikaingia ndani huku nikipepesa macho kila kona, nikakutana na kiti kilichokuwa na thamani kubwa sana kwa mtazamo wake. Nikakisogelea kile kiti na nikatazama ndani yake, lakini sikuweza kukiona kabisa kile kibuyu, sikuweza kukiona. Nikabaki tu nashangaa huku nikijiuliza, kwa hiyo sio hapa nilipokuwa nimeagizwa ama mbona mstari niloambiwa ni ufuate umeisha hapa? Nikajiuliza maswali, lakini bado nikawa nakosa kabisa majibu. Nilikuwa nakosa tu majibu, ikanibidi nipumzike kidogo. Ndipo nikajikuta nimekalia kile kiti ambacho nilikuwa nimekiona pale. Lakini baada ya kukalia kile kiti, ghafla nikanyanyuliwa juu kwa kasi sana, kisha nikarudishwa tena chini. Nikajitazama na kujiona niko tofauti kabisa na mwanzo. Mwilini nilikuwa na vazi jeupe, huku mikononi nikiwa nimeshikilia kibuyu kikubwa kiasi. Nilipoona nikaingiza mkono upesi upesi kwenye kibuyu ili nikatoe kimdoli kilichokuwa na sura yangu mle ndani. Na ni kweli kilikuwepo mle ndani, lakini sura yake na yangu hazikuwa tofauti kabisa. Hakika aliyekuwa amekichonga kile kimdoli nilikuwa amepatia vilivyo, na alifanya tu sio tofauti kabisa ya aina yoyote. Lakini baada ya kuchukua kile kibuyu, mirindimo ya kila aina ilianza kusikika. Watu wa ajabu ajabu walianza kuja kila kona, kulikuwa na sauti za aina yake. Hakika hapo ndipo nilipoona mwisho wa maisha yangu ulivyokuwa unakaribia. Lakini wa kwanza kuja katika eneo lile alikuwa ni Sharifa. Alikuwa amenisihi tukimbie upesi upesi kutoka lile eneo tulilokuwepo, kwa maana kulikuwa na hatari kubwa sana na inafuata. Nikaanza kuchomoka mbio, na sijui kabisa ni kwa nini tulikuwa tunakimbia kiasi kile, hali ya kuwa alikuwa na uwezo wa kupotea tu na kwenda kutokea mahali pengine. Lakini sikutaka kuhoji sana, niliamua kulianzisha na kisha kukimbia. Tulienda polini zaidi, lakini wale majini bado walikuwa nyuma yetu wakizidi kutufuatilia. Tafuta eneo la milima kidogo, panda na kisha chukua hicho kibuyu kipasue, lakini hakikisha kile kinyago hakiwezi kupotea. Baada ya hapo, chukua hivyo vipande vya kibuyu na kisha kwaruza hapo usoni mwa kinyago hicho, na baadaye kivunjevunje kama ulivyovunja kibuyu. Ngoja mimi nipambane na hao majini wasizidi kutufuatilia, sawa? Fanya upesi upesi ili kujitoa katika hatari, lakini hakikisha unavua nguo zote na kubaki kama alivyozaliwa. Chukua nusu ya kitambaa cheupe na kisha kichane chane kabisa, na uvitupe chini ya hivyo vipande vya kibuyu na hicho kinyago. Nilizungumza jini Sharifa, nami sikuwa mbishi. Nikaanza kutafuta sehemu iliyoinuka nifanye kama nilivyokuwa nimeelekezwa. Niliacha vita kali huko kati ya jini Sharifa pamoja na yule majini ya mabaya ambao walikuwa wanahitaji ni wa kiongozi wao, ukiwa ni urithi kutoka kwa baba yangu mzazi. Nilikimbia kidogo na kisha nikakutana na mlima mdogo tu uliokuwa na mawe mengi mno. Nikapanda upesi upesi huku nikiwa nachunga kutokuanguka, kwa maana hakukuwa na njia eneo lile. Ulikuwa ni mlima wa mawe, lakini uliokuwa na majani mengi sana ya kila aina. Nilitumia kushikilia kamba zile mpaka nikafika juu zaidi. Nikatazama chini, kulikuwa ni mbali kiasi, lakini ningeanguka wala nisingeweza kupanda kabisa. Nikakichukua kile kibuyu nikakiweka chini, nikavua lile vazi jeupe, kwa maana niliona kama mzigo mzito sana kwangu. Nilibaki na nguo ya ndani tu, sikutaka kabisa kujua lile. Kwanza isitoshe nilikuwa polini, kwa hivyo hakukuwa na mtu yoyote ambaye angeweza kuniona. Nikafanya kama nilivyokuwa nimeambiwa na jini Sharifa, lakini hata kabla sijaendelea nikaitoa hata ile nguo yangu ya ndani ili nibaki uchi kabisa. Nikashika kile kibuyu na kisha kukipasua pasua. Mwanzoni kilikuwa kigumu mno kupasuka. Nikajitahidi kwa uwezo wote, hatimaye nikafanikiwa kukisambaratisha kile kibuyu. Nikachukua kile kinyago na kisha nikaanza kukitazama kwa hasira sana, na wakati ule kilikuwa kinatoa machozi tu muda wote, lakini sikuweza kukihurumia hata kidogo. Jifunze. Wapo watu wanateseka sana na uchawi, ndugu yangu, lakini laiti wangelijua kwamba kuna watu ambao hawaujui uchawi na badala yake kuishi maisha mazuri, wangetoka kabisa katika giza hilo na kisha kumgeukia Mwenyezi Mungu. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 13 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Vazi Jeupe. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 14.
Ndani ya Vazi Jeupe.